Novemba 20 mwaka 2021 tunakutana Chimbo kuangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya leo, kwenye habari za michezo kitaifa na kimataifa. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, wao habari ambayo wamepewa kipaumbele inasema kwamba tumewasha, Pablo aanza na mzuka, arejesha mipasi. Habari nyingine inasema kwamba dozi iendelee, Nabi atamba Namungo wacheka, makocha Simba kushuhudia vita. Hapa na ratiba ambayo imeandikwa hapa, Namungo versus Yanga leo Jumamosi saa 10 kamili jioni.
Picha hii nyingine ni nzuri na nzuri maana mchezo wa
Na hapa na matokeo Ruvu Shooting 1 Simba 3, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao ulichezwa jana. Na matokeo mengine ni Polisi Tanzania 0 Coastal Union 1. Ni ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Tukiacha gazeti la Mwanaspoti, tukichukua gazeti la Championi Jumamosi leo, habari kubwa ambao wamepewa kipaumbele, wao wanakuambia kwamba Pablo mapema tu Pablo azipigia hesabu pointi za Yanga. Mapema tu Pablo azipigia hesabu pointi za Yanga. Na matokeo hapa pia wameweza kuyaweka, Ruvu Shooting 1 Simba 3, mchezo uliochezwa jana uwanja wa CCM Kirumba. Na habari picha zipo hapa za kutosha zilikuwa zinaonyesha wana Simba wakishangilia, na anasema Kagere Kibu waimaliza Ruvu Shooting, aanza na ushindi wa kibabe Simba, aanza na ushindi wa kibabe Simba. Pana habari nyingine inasema kwamba Aucho augua ghafla aachwa da. Aucho augua ghafla aachwa da. Na pana exclusive wanasema bosi Simba avujisha siri ushindi wa Yanga. Bosi Simba avujisha siri ushindi wa Yanga. Ni ndani ya gazeti la Champion Jumamosi. Na pia pana habari nyingine inasema kwamba Fei Toto Mayele wala kiapo kuifunga Namungo. Fei Toto Mayele wala kiapo kuifunga Namungo. Na pia unaambiwa jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Soma ukurasa wa 16 kupata maelekezo kamili. Kwenye gazeti la Habari Leo, Habari Leo wao kwenye habari za kimichezo leo, habari kubwa ambao imepewa kipaumbele wanasema kwamba Pablo aanza na moto Simba.
Keti ngoja nikakuonyeshe.
Pablo aanza na moto Simba. Yanga mikononi mwa Namungo. Habari nyingine anasema Yanga mikononi mwa Namungo. Ukatili kijinsia walitafuna soka la wanawake nchini. Ukatili kijinsia walitafuna soka la wanawake nchini. Ufukweni ya fuzu fainali ni habari ambazo zimepewa kipaumbele gazeti la Habari Leo. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo, nikichukua gazeti la Uhuru. Uhuru kwenye habari za michezo wao wameandika kwamba serikali ya ng'aka ukatili wa kijinsia katika mchezo wa soka.
Unaona kile macho Ninataka kumrekodi ili nipate evidence kusudi, lakini kama aache.
Serikali ya ng'aka ukatili wa kijinsia katika mchezo wa soka. Pana habari picha hapa inaonyesha mchezaji wa Ruvu Shooting Rashid Juma akimzuia mshambuliaji wa Simba Dennis Kibu kulia wakati wa mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza jana. Simba ilishinda mabao 3-1. Ni gazeti la habari, gazeti la Uhuru ndio ambalo limeandikwa hivyo. Na hapa habari nyingine anasema Simba yailipua Ruvu Shooting, habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru.
Wewe huoni hakuna mwingine anayekuangalia?
Gazeti lingine la michezo la Nipashe, wao Nipashe wanasema kwamba Simba ya tema cheche.
Hakikisha ni wewe
Champion tunalo hapa pia, gazeti la Champion tunalo, nao wana habari zao za kitaifa na kimataifa, nao tutawatazama. Wanasema michezo, Simba ya tema cheche ya ichapa Ruvu Shooting mabao 3-1, huku rekodi ya Manula ni ndani ya gazeti la michezo la Nipashe, habari ambazo zimepewa kipaumbele.
Kwa nini unasema hivyo?
Na pia pana habari nyingine inasema kwamba Yanga Namungo muda wa hukumu.
Achana jamani, najaribu kumsaidia.
Yanga Namungo muda wa hukumu.
Lakini kama hutaki kusaidia zamani, pia ni sawa.
Kiachana na hayo, tukiachana na gazeti la Nipashe, tunachukua gazeti la Mwananchi kuangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye Habari za michezo wanasema kwamba Simba yarudisha biriani, Simba yarudisha biriani.
Mradi umehusika hawezi.
Habari nyingine inasema kwamba Yanga kuivaa Namungo bila Aucho, Yanga kuivaa Namungo bila Aucho. Pointi 14 ilizonazo Simba baada ya ushindi wa jana. Hizi ni habari za kitaifa, na tukianza kuangalia habari za kimataifa ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti la Nipashe, wao wanaandika kwamba Neymar aipa pancha PSG. Neymar aipa pancha PSG. Gazeti la Mwanaspoti wao wanasema mtego Man U, Ole awakaba mastaa wake. Mtego Manchester United, Ole awakaba mastaa wake. Ni ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na tukichukua gazeti lingine la
Mbona unachukulia baya fikira zake ambazo
Championi Jumamosi, wao habari ambazo wamezipa kipaumbele kwenye masuala ya michezo ni pamoja na ishu ya Lingard ataka kuondoka United Januari.
Kwa sababu
Lingard ataka kuondoka United Januari. Na pia pana habari inasema City United za mwania star Leipzig. City United za mwania star Leipzig. Alafu pana habari nyingine inasema kwamba Rodriguez, msiniulize kuhusu kwenda Manchester United.
Hilo hujaelewa vizuri.
Msiniulize kuhusu kwenda Manchester United. Na unaambiwa kwamba Klopp, nitafuatilia mechi za Villa kwa ajili ya Gerrard. Nitafuatilia mechi za Villa kwa ajili ya Gerrard. Ni ndani ya Champion Jumamosi. Na pia kwenye gazeti la Champion Jumamosi kuna ile ratiba ya biriani iendelee. Naambiwa Leicester City versus Chelsea itakuwa ni leo saa 9:30 alasiri. Alafu Liverpool vs Arsenal itakuwa ni leo saa 2:30 usiku. Ratiba pamoja na matokeo ya mechi ambazo zimechezwa, ile ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ratiba ya Ligi Kuu England pamoja na La Liga, makala zote zinapatikana ndani ya gazeti la Champion Jumamosi. Jipatie nakala yako ili uweze kupata kile kilicho bora zaidi kwa shilingi 800 tu. Gazeti la Champion Jumamosi ndo bei yake. Dizo Click Instagram na tumia Dizo Click, Facebook Dizo Click, na ulimwengu wa Twitter pia napatikana kwa jina la Dizo Click.
Labda nitapita niseme kwenye maisha, lakini hakuna kitu ambacho siwezi kusema. Sasa maneno yake natakiwa naye haitakiwi kama nitakuacha.
Asante kwa kuwa nami ndani ya Chimbo, na WhatsApp ni 07560283 7 malizia na 1. Kila la heri.